Hatimaye tuzo za BMT kwa maana Baraza la Michezo Tanzania hapo jana zimeweza kufanyika na tumeshuhudia kila kipengele tayari kimeshaweza kupata mshindi, lakini kipengele kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa nakizungumza ni kipengele cha timu bora ya mwaka 2025 ambako siku ya jana wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club ndio ambao waliibuka kuwa timu bora ya kiume kwa mwaka 2025, bila kusahau pia Simba Queens ambao nao pia wameshinda kwa upande wa wanawake kuwa timu bora ya mwaka 2025. Tunaenda kuangazia Simba Sports Club kwa upande wa wanaume, BMT waliangalia kitu gani ama kitu gani ambacho kiliwafanya wekundu wa Msimbazi Simba waweze kuibuka na ushindi kunako kinyang'anyiro hicho cha timu bora ya kiume mwaka 2025. Naitwa Leopold John, niko hapa na Ali JR tukaenda kuzungumza kinagaubaga juu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ali, BMT chini ya katibu mkuu Bi Neema Msitha jana walikuwa wana sherehe kubwa ya usiku wa tuzo na hatimaye tumeweza kushuhudia tuzo mara baada ya muda mrefu. Tukumbuke kwamba msimu uliopita kulikuwa hakuna tuzo za ligi kuu. Kwa hiyo tuzo za BMT zimefanyika kwa mwaka jana, kwa usiku wa jana 2025. Tukianzia hapo, wekundu wa Msimbazi Simba, timu bora ya mwaka 2025, walistahili kwa kile ambacho msimu uliopita walikifanya, ama BMT waliteleza ama walipepesa macho kwenye hilo?
Kwa mwaka 2025 Simba walistahili.
Walistahili.
Walistahili kutoa tuzo hiyo kwa sababu wale hawaangalii tu ubora wa ligi ya ndani, wanaangalia mpaka nje. Kwa hiyo Simba ukiangalia kwa msimu uliopita walifanya ushindani, ushindani ulikuwa mkubwa sana kwenye ligi. Walimaliza nafasi ya pili, lakini waliukosa ubingwa mechi ya mwisho kabisa dhidi ya mtani wake.
Yeah, of course.
Kama wangeshinda wangetoa ubingwa. Ila walifungwa ile mechi ndio wakakosa ubingwa. Pia mashindano ya kimataifa walifika mpaka fainali.
Yeah, of course, dhidi ya RS Berkane.
Kitu ambacho ni hawajawahi kufanya miaka yote hiyo ambao wanashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu uliopita 2025 kiukweli walistahili kutoa tuzo hiyo Simba.
Sawa, walistahili kutoa tuzo. Kwa hiyo BMT wameangalia zaidi mashindano ya nje ambayo Simba walifanya vyema zaidi kuliko mashindano ndani, ambapo tunakumbuka msimu uliopita Simba nafasi ya pili kwenye ligi alikosa ubingwa, kwenye kombe la TFF alifungwa hatua ya nusu finali dhidi ya Singida Black Stars 3-1. Kwa hiyo kigezo pekee ni fainali ya shirikisho ambako Simba ndiko walifanya vizuri.
Kwa maoni yangu mimi nikiangalia nahisi hicho ndio kipengele ambacho wameenda nacho zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye michuano ya ndani Simba hajafanya vizuri.
Of course.
Kwa hiyo nahisi kwenye, sijajua wametumia kipengele gani, ila kwa mimi ninavyoona
Mafanikio makubwa kwa Simba
na ndio mafanikio makubwa kiukweli ambao wamepata Simba msimu uliopita, na nahisi ndio kigezo pekee ambacho wameondoka nacho na kuwapa Simba tuzo.
Sawa, tuje kuangalia pia kwa kile ambacho walikifanya wekundu wa Msimbazi Simba kunako msimu uliopita, kilikuwa kina manufaa gani hasa kwa taifa moja kwa moja, kwa sababu kama ulivyozungumza ndio kipengele ambacho pengine kinaweza kikawafanya Simba wawe wamechukua hiyo tuzo kwa usiku wa jana. Kitu gani ambacho taifa limenufaika nalo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuingia hatua ya fainali ya msimu uliopita?
Simba kuingia fainali msimu uliopita sio tu manufaa kwa Simba, ni manufaa kwa ligi, kwa taifa kiujumla, kwa sababu inanufaisha ligi yetu. Yaani kwa sababu hata ukiangalia kwenye rekodi ligi yetu inashikilia nafasi sasa hivi nahisi imeshuka nafasi ya 6.
Yeah,
lakini mpaka inapokuja nafasi ya 4 ya 5 ina maana ni ubora wa timu zetu kufika fainali, vyema kwenye mashindano ya kimataifa ndio inasababisha na ligi kuwa ligi bora, umeona.
kufanya
Kwa hiyo kwa Simba walichokifanya msimu uliopita sio tu kwa ajili yao pia, ni kwa ajili ya taifa zima. Kwa hata watu waliopo nje huko wanaangalia wanaona hii ni timu kutoka Tanzania Premier League wamefika fainali. Kwa hata ligi inaangaliwa kwenye ukubwa huo kwamba timu zake kama zina uwezo wa kufika fainali ina maana hii ligi ni kubwa, umeona. Kwa hiyo inasaidia kwa kiwango kikubwa kwenye taifa letu.
Sawa, tuzo hii inaweza ikawa ni chachu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea pale alipoishia msimu huu, tukashuhudia akiwa na kiwango bora zaidi ya kile ambacho kilitokea msimu uliopita, licha ya kwamba mpaka tunapozungumza hivi sasa Simba hayupo kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa msimu huu Simba wameteleza kimataifa na nahisi walitamani wakirudia ambacho walikifanya msimu uliopita, lakini kwa msimu huu imekuwa ni kikwazo kikubwa kutokana na kubadilisha badilisha kwa makocha, yani wamekuwa hawajatulia kabisa timu yao baada ya kuondoka kocha wao ambao ndio muongoza njia wa msimu uliopita. Baada ya hapo wakaja makocha baadhi
Pantev Dimitar.
Kwa hiyo nahisi ndio kigezo kikubwa ambacho kimekuja kusababisha timu imeyumba kidogo, kwa imeshindwa kuwa na mwendelezo mzuri katika msimu huu katika mashindano ya kimataifa. Ila kwa msimu unaokuja mimi naiona kama wataendelea kumwamini Steve Barker kwa msimu unaofuata atawatengenezea timu nzuri na imani msimu ujao watafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Sawa, Simba Queens nao pia ilikuwa ni sehemu ya timu ambayo imechukua tuzo ya timu bora ya kike kwa mwaka 2025 kwa maana msimu uliomalizika. Mabingwa hawa Wa ligi ya wanawake, ligi kuu ya wanawake msimu uliopita. Kwa upande wa wanawake, Simba Queens walistahili kupata tuzo hii kwa usiku wa jana?
Simba Queen pia wamestahili. Sababu ukiangalia msimu uliopita na wenyewe ni timu ambayo imecheza vizuri sana. Ni timu ambayo ilikuwa bora msimu uliopita. Lakini ndio kama nilivyotangulia kusema awali, sijajua sana BMT vigezo vyao ambavyo wanavitumia kutoa timu bora ya mwaka. Ila ukiangalia kwa Simba pia ya wanawake pia wamestahili. Japokuwa tu hapo kwa Simba kidogo napata kikwazo kidogo, kwa sababu ukiangalia JKT nao pia walifanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo wao ndo wanajua zaidi vigezo ambavyo wanavitumia zaidi kwenye tuzo hizo hapo. Lakini pia walistahili kwa Simba.
Sasa unafikiri Yanga walifeli wapi mpaka kwenye tuzo ya timu bora hizi hawaonekani, sio kwa wanawake, sio kwa wanaume? Kitu gani ambacho Young Africans inabidi wajifunze kutoka kwa hivi vilabu viwili kwa misimu inayofuata waweze kuwa katika sehemu ya timu iliyoshinda kwenye hiki kinyang'anyiro?
Na Yanga wao kwa misimu minne mfululizo wamekuwa wakidili sana na ligi ya ndani. Yaani wamekuwa bora sana kwenye mashindano ya ndani.
Ukitoa msimu wa mwaka 2023 24.
Ehe, kwa hiyo misimu ya hivi karibuni wamekuwa wakifanya vyema sana kwenye ligi ya ndani. Kimataifa nako ndo walikuwa wanakwama. Na ninahisi huko kimataifa wangekuwa wanafanya vizuri na hivyo ambavyo wanafanya vizuri ndani wangekuwa ndio timu ambayo inashikilia hiyo tuzo. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajitahidi sana nao wanapoenda kimataifa wajitahidi kufanya vizuri, wao wanafika mbali ndo wataweza kuingia kwenye vinyang'anyiro vya tuzo hizi hapa.
Sasa kitu gani ambacho umekiona kwenye tuzo za BMT kwa usiku wa jana ambacho kimekuwa ni tofauti na pengine unashauri BMT waweze kukifanya kwa ubora mkubwa ili kuelekea misimu inayofuata tuweze kupata kitu ambacho ni bora kwenye hizi tuzo ambazo zinajumuisha michezo yote ambayo BMT ndio wasimamizi kwa moja kwa moja?
Kitu cha kuboresha tu ni kwenye vipengele vyao ambavyo wanavitoa na watu waweke wazi kwenye vile vigezo ambavyo Waweke wazi kwamba bwana, kigezo cha timu bora ni hii, kwa sababu kunakuwa kwa mfano kama Simba yeye imechukua hiyo tuzo, lakini kunakuwa na maneno maneno kwamba Simba imewezekana vipi wakatoa hii tuzo, mbona hawajachukua Hawezi kukosa.
Of course. Maneno hayakosi shehe.
Lakini sasa ndio wanatakiwa waweke wazi hivyo vigezo kwamba bwana, hii imechukua ubingwa, imechukua tuzo hii kwa sababu ya kigezo hiki na hiki na hiki. Watu wawe wazi, wawe wanajua kwa hata ikitokea kama hivi timu imeshinda hiyo tuzo, kusiwepo na mkanganyiko wa aina yoyote. Kwa hiyo wanatakiwa waboreshe tu kwa maeneo kama hayo ambayo watu wanakuwa wanaongea ongea.
Sawa, hayo ni ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao tunavyozungumza hivi sasa ndio klabu bora ya kiume kwa mwaka 2025 kwa mujibu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT iliyoko chini ya Katibu Mkuu Bi Neema Msitha, ambako siku ya jana walitoa tuzo kunako klabu ya Simba ya wanaume, lakini pia Simba ya wanawake kwa maana Simba Queens, ambao hawa ndio washindi wa timu bora kwa mwaka 2025. Tumefikia tamati. Naitwa Leopard John, nilikuwa hapa na Ali Jeyara. Hadi wakati mwingine, salia nasi, chao.